Guys, karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa jina naitwa Haikael Mrema. Kwa wale wapya na kwa wale ambao kila siku mna click the notification button, karibuni tena. So leo nimekuja na video ambayo nitaenda kutoa like advice or something that I know to share with you. Kwa wale YouTubers, I know we are trying so hard to be at a certain level and trust me, we will be there soon as possible. So kuna vitu ambavyo nitaenda kushare na nyinyi ambavyo navijua kuhusu YouTube, kwa sababu wote tunahitaji kukua, umeona, wote tunahitaji kufika at a certain point. Na ukiangalia sana kwa Tanzania, ma YouTubers ama ma vloggers hawako wengi, ukiacha musician, comedian and whatever. So kuna vitu ambavyo nataka kushare na nyinyi a little bit. Cha kwanza, usiache kusubscribe. So kama bado hujabonyeza a subscribe button, please bonyeza palipoandikwa subscribe, na hapo pembeni pana kikengele, please bonyeza hicho kikengele ili uweze kupata notification kwenye kila video nitakayoiposti, utakuwa wa kwanza kupata notification. So tukienda direct kwenye video, kitu cha muhimu cha kwanza kwa YouTuber ama any content creator anayetengeneza content zake YouTube, kitu cha kwanza very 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 important ni ufikishe video yako dakika 10. Toa wanamuziki, toa hao watu, yani tuongelee vloggers na hawa labda motivation speaker or whatever. So toa musicians kwa sababu huwezi kuangalia muziki kwenye dakika 10. So ni lazima ufikishe video yako dakika 10. Kwa nini ufikishe video yako dakika 10? Na kwa nini ufikishe dakika 10? Kufikisha dakika 10 kuna kusaidia kuweka matangazo mengi katika video moja. So ukifanya video ya chini ya dakika 10 utaweza kuweka tangazo hili moja mwanzo wa video tu. So ukiweka video yako dakika 10 unaweza kuweka matangazo hata 10. Na tunajua kwamba matangazo ndio yanayoweza kukusaidia wewe kulipwa. So wingi wa matangazo ndio wingi wa revenue yako kuweza kujigenerate. So hakikisha unafanya video ya dakika 10. Unajua, okay, wengi tunaona kwamba dakika 10 labda ni nyingi ama watu wataboreka or anything. So wewe usijali watu wataboreka, usijali chochote. So wewe cha kuangalia ni kwamba wewe focus kwa kile kitu ambacho unakitaka. Wewe fanya video yako ya dakika 10, mtu angalie hadi mwisho, mtu asiangalie hadi mwisho, wewe it doesn't matter. So utapata watu ambao watafika mwisho na wataangalia yale matangazo yote. So hakikisha video yako inafika dakika 10 ili uwe na a huge room ya kuweza kuweka matangazo. Na kwa wale ambao hawajawa monetized, yani hawajaweza kuruhusiwa matangazo kupita kwenye channel zao, wewe fanya tu, ikifika kipindi ukawa monetized kwenye zile video zako za nyuma utarudi kuweka matangazo. So ni vizuri usipoteze muda wako kwa kufanya video ya dakika 4, ya dakika 7, ya dakika 8. So fanya video ifike dakika 10, jitahidi ifike dakika 10 ili upate a huge room ya kuweza kuweka matangazo mengi. So kitu kingine, hakikisha hutumii sana copyright, usitumie sana nyimbo za wanamuziki bila ridhaa zao. So utaweza kuwa nani, video zako zitaweza kuwa na copyright na utaweza kufanikiwa kufikia kwenye malipo, na ikifika copyright nyingi sana, so unaweza channel yako ikapata some issues. So don't use other people's music without their consent, na usitumie nyimbo ya mtu yoyote bila kibali chake, yani ile ni hati miliki ya mtu unakuwa unaitumia. So try to use non-copyright music ili video zako ziweze kuingia matangazo. Okay, na kitu kingine nilichotaka kuambia pia, jitahidi sana kwenye thumbnail yako ya kwenye, yani ile inaonyesha juu kwenye YouTube yako iwe nzuri ili iweze kuvutia watu. So kwa mfano umeweka thumbnail mbaya ama thumbnail ya ndani umo umo ya nini ya video.
So make sure thumbnail iwe nzuri ili watu waweze kuvutiwa. See here. You see thumbnail hii hapa, yani picha ya mbele ya video yako ndio inaitwa thumbnail. So hakikisha inaleta, so you see, hakikisha thumbnail yako inaleta kile kilichopo, yani inakuwa nzuri kuweza kuvutia watu kuangalia. So kuna zile thumbnail zinatoka humo humo kwenye video, zile sio vizuri kuzichukua. Please create your own thumbnail, na baadaye nitaenda kuwaonyesha application nzuri za kutengeneza thumbnail zetu za kuweka juu ya video zetu za YouTube. So make sure your thumbnail is good ili watu wavutiwe waweze kuangalia. So kitu kingine ambacho nitaka kuongelea kuhusu title ya video yako. Make sure your title ina uzito ama ina maudhui yale yaliyopo kwenye video yako ya kuvutia watu, wanaita clickbait. So okay, you can use clickbait ama you can use a normal title wewe tu, lakini make sure it's something that itawafanya watu wapate hamasa ya kufungua video zako. Hizo zote ni mbinu za ujanja za kuweza kusaidiana ili wote tuweze kufika at a certain point. So ujanja ujanja unaweza kukufikisha sehemu. Kitu kingine nitaka kuwaonyesha application ambazo unatakiwa kuwa nazo wewe kama YouTuber. Ni lazima na ni muhimu uwe nazo, kwa sababu hizi zote zitakusaidia ku create a best and a nice content kwa watu kuweza kukuangalia. So cha kwanza ni lazima uwe na YouTube Studio. Naweza nikaweka hapa pembeni vi icon vya hizo na nini ili uweze kuingia. YouTube Studio inaweza kucategorizia, as you can see. Hii ni YouTube Studio yangu. I don't know if it's focus. Okay, let me reduce the light. Oh, nikireduce the light ndio inakuwa mbaya. So hii ni YouTube Studio. Kwanza inakuwa hivi, hii hapa inaitwa YouTube Studio. So hii YouTube Studio inakusaidia wewe, inafunguka hivi, inakusaidia wewe kusoma. Kwa mfano hizi ni huku pembeni huku kwenye hizi namba kuna revenue zangu za malipo zinajisoma, alafu hapa zinasoma kila kitu, video nilizoposti, kila kitu, watu wameangalia wangapi. Huku chini utaanza kuona comment. So hii ni easy way for kwako wewe kuweza kujua, na pia kama video zako ziko monetized, yani kama unalipwa utajua. So unaona hizi S za dola. So video zako zote zinazolipwa utaona zimeweka S S S S S, yani hizi video zote unalipwa zote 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 zinaweka S, zote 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 zote. So utajua video zako ambazo unalipwa na utajua video zako ambazo ulipwi, labda kama umekosea kitu ama umetumia content ya mtu ama umeingiza chochote kile. So pale ni sehemu rahisi ya wewe kukurahisishia kujua video zako zipi unalipwa na zipi haulipwi, na kusoma comment kwa urahisi. Unajua tukienda kule kwenye YouTube ya kawaida, kule kusoma comment ni vigumu sana, na kwanza kule unaweza ukaona watu wameangalia video zako 20, lakini ukija huku kwenye YouTube Studio watu 200 kumbe wameshaangalia. Kwa hiyo kule ni kuna delay sana kutoa taarifa kuliko kwenye YouTube Studio haku delay sana. So kitu application nyingine ni Google AdSense. Lazima uwe na Google AdSense. This one hapa, hii ndio ina generate malipo yako yote. So sitaingia sana kwenye Google AdSense. So kitu kingine ambacho inatakiwa uwe nacho, unatakiwa uwe na Legend. Hii inakusaidia kutengeneza intro za video yako. Yaani kwa mfano mimi video yangu hapo inavyoanza, sinaanza Haikael Mrema na picha na nini. So Legend ndio nayotumia kutengeneza. So inakusaidia kutengeneza intro ama outro ya video yako wewe. So hizi ni application muhimu kwa any content creator wa YouTube, lazima awe nazo. So kitu kingine kwa wale wanaotumia simu ambao hawatumii kamera, ni lazima uwe na Filmora Go. Hii ni application ya kuedit video ambayo yenyewe watermark yake haiwi chini ya video. Kuna zile, kwa mfano kuna zile sijui Cut Pro, sijui KineMaster hizi za kueditia video zinakuwa hapa chini, zinakuachia KineMaster, zinakuachia ni kwa hiyo kila mtu anajua kwamba umeeditia video yako application gani. Lakini hii Filmora watermark yake inakuwa mwishoni, ambao ni rahisi kuitrim ukiwa unaposti YouTube, yani kuitoa ile watermark ikabaki video yako halisi bila watermark. So I'm going fast. Yes. And kitu kingine cha kuwa nacho wewe kama YouTuber, lazima uwe na PicsArt na Photogrid. Hizi zitakusaidia kutengeneza thumbnail zako zikae vizuri kwenye video zako, zitakusaidia kuedit picha zako za thumbnail, zitakusaidia kuweka maneno, kitu unachotaka kwenye thumbnail. So ni application muhimu sana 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 wewe kama YouTuber kuwa nayo. So yeah, application nyingine ambayo wewe kama YouTuber lazima uwe nayo, lazima uwe na Mobizen. Lazima uwe na Mobizen. Hii Mobizen ni application ambayo inakusaidia kufanya vitu vyako kwenye simu wakati yenyewe inajirekodi. Naweza pia nikatumia Mobizen hapa ili kuweza kuclarify vizuri. So Mobizen inakusaidia wewe kuweza kurekodi vitu vyako vya kwenye simu unavyotumia, yenyewe inajirekodi. Kwa hiyo kila kitu utakachofanya kwenye simu itajiweka as a video na inaweza kukusaidia rahisi kuedit humo humo ndani ya Mobizen, usiweze kueditia nje ya Mobizen. So ni very very important application to have. Na application nyingine wewe kama YouTuber lazima uwe nayo, lazima uwe na, oh, I deleted that, lakini lazima uwe na YouTube, ile YouTube nini ambayo inasoma namba zako za subscribers. Nimeformat simu yangu juzi, nimeidelete. So ni lazima inaitwa YouTube nini, nikikumbuka nitaandika hapo pembeni, nitaiweka na icon yake mwezi kuiona. Hii inakusaidia kujua namba za subscribers zako kila saa zinazoongezeka. Kwa mfano kama mimi hapa ninavyoongea hivi, kuna subscriber labda watatu wameongezeka, pale inajilead. Kwa hiyo ukiweka hivi kwenye simu yako unaona sasa hivi amesubscribe mtu, amesubscribe, amesubscribe, amesubscribe. Ile ni very easy kwa wewe kujua kwamba the way number of subscribers wanavyoongezeka, inakuwa ni rahisi kwako wewe kujua. Application ya muhimu zaidi kuliko zote ni YouTube application yenyewe, yani hiyo ndo mama. You can't have any other application ambayo unataka kufanyia kwa YouTube without a main YouTube application. So make sure una update YouTube yako after every week ili uweze kupata new features, uweze kupata mambo tofauti ambayo YouTube wana update mara nyingi. So kuna a lot and a lot of application ambazo hata mimi pia sijijui na kuna wengine wanazijua ambazo ni lazima uwe nazo wewe kama YouTuber. Hizi zinakusaidia wewe kiurahisi sana kuweza kufanya mambo yako na content zako kuwa very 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 unique. So hizi ni kwa application chache tu, na kwa wale ambao wanatumia kamera, ninaweza nikaja na software nzuri za kueditia kwenye kompyuta, yani kwenye PC. So stay tuned na nitakuja na hizo software za kueditia kwenye PC kwa wale wanaotumia Mac ama Apple na wale wanaotumia hizi kompyuta za kawaida, sijui Dell, sijui HP, sijui whatever that called. Nitakuja na application nzuri za kuweza kueditia. So kitu kingine ambacho nataka niwaambie kwa wale wanaotumia simu kurekodia video zako, hii ni bonus nawapa tu kwa kuwa nawapenda. Usitumie kamera ya simu yako uliyonunua. Yaani mimi kwa mfano, mimi kamera ya simu yangu ni hii hapa, original ya simu, lakini hii ni mbaya sana kwenye kutumia nini video. So ukiona zile video zangu nyingine ninazofanyaga simu zinakuwa zina quality nzuri, ninatumia hii hapa Open Camera. This one is called Open Camera. Hii utarekodia video zako na zitatoka kama umetumia kamera. Hii ni bonus application that I'm giving you. Kila mtu apate kitu, hivi vitu sio vya kutaka fulani akuwe peke yake. So hii Open Camera inakusaidia wewe kupata the best and the best and the best and the best Video with the quality nzuri. So hapa chini najaribu kujirekodi na hiyo pen camera, afu nitawekea hapa chini ili uweze kuona nini, uweze kuona quality yake. So as you know, I'm putting like this. So okay guys, hapa naendelea kurecord wakati naongea na nyinyi huko. So video nitaiweka hapa chini. Look at this, it has quality. Umeona? It has a best and a nice quality. So use open camera instead of the phone camera. It will give you the best quality ever. Yes. So yeah. Okay, nisiongee sana. Asanteni sana guys kwa kuangalia video zangu. Asanteni sana kwa big support na wale wote mnaoni DM Instagram about YouTube and anything. Sometimes naweza nisiwajibu YouTube, please comment on my videos ambazo nitakuwa naachia comment. Asanteni sana guys kwa kuangalia video zangu. Usiache kucomment, kulike na kusubscribe. Please bonyeza hiyo subscribe button yako ili uweze kujiunga au kuunganika kwenye familia yangu hii ndogo inayoendelea kukua. Pia usiache kubonyeza a bell button there ili uweze kupata notification kwenye kila video nitakayoposti. Utakuwa the first one to know that I posted a video. Pia usiache kulike na kushare. Yeah. Okay, I'll see you on my next video. Bye bye. Bye bye. Okay.